Mimi nawashukuru watu wote mlio support kuhusu Sifa ambao mmetoa michango yenu. Kuna watu ambao walijikusanya Ngorongoro, vijana kama 120 hivi, wakasema tunatuma rambirambi yetu, tumechanga bukubuku. Basi wakatuma watu kama 124 wakatuma, wakasema tunakumbuka mchango wa Sifa katika taifa la Tanzania, alitutetea Ngorongoro, kwa hiyo tunatuma hiyo fedha kama rambirambi. Kwa hiyo ukiona vijana 124 wamejikusanya wanamkumbuka binti, jua yule alikuwa ni sauti ya wengi, ambayo wengi tunapenda na tunaiga hiyo njia, na Yesu naye alifanya vivyo hivyo.
Lakini mimi nasema tu ninashukuru Mungu, na mpaka leo hii simuonei haya Sifa. Ni kwa nini? Kwa sababu maisha yake yalikuwa safi, kwa sababu maisha yake yalikuwa amenyoka, hajafumaniwa, hajauliwa akiwa amekutwa gesti na mme wa mtu, hajauawa akiwa labda anagombania mwanaume, hajauawa labda akiwa katika ubaya wowote, katika ujambazi. Lakini kwa vyovyote, kifo chochote alichokufa Sifa, mimi nasema simuonei haya, na ninashukuru Mungu.
Kabisa
Zaidi ya yote namuonea wivu.
kabisa.
Natamani sana yani kwamba Mungu, mbona unapendelea? Mbona una upendeleo? Mbona umemhurumia huyu kumtoa kwenye dunia ile ambalo limepoteza ladha, dunia ambayo imejaa utekaji, dunia ambayo imejaa mauaji, dunia ambayo imejaa kupotezwa watu, kupelekwa kusikojulikana.
Chafu chafu.
Lakini Sifa umemuondoa Mungu asione haya, kwa sababu kuona binadamu mwenzio anakuwa anafanyiwa ukatili, unasikia binadamu mwenzio ametekwa, amefanyiwa unyama, mara sijui amepigwa, mara sijui ameuawa, mara sijui mwingine amepotezwa, hajulikani alipo mpaka leo. Kusikia hayo kwa mtu mwenye moyo wa nyama inauma sana. Kwa hiyo kuona
Ni beti gani ambayo ulikuwa unasema utaimba?
nisema
Twende mbele, si kwa jina lake, kutofarakana milele.
nitaimba ya ni beti namba 3, tenzi namba 101. Anasema hata sasa hufurahia
Hata sasa ufurahia
tamu yake mapenzi yale, je kwake tukifikiria
yake mapenzi yale, je, kwake tukifikiria kutofarakana milele.
kutofarakana milele, hata sasa hufurahia
Kwa sasa ufurahia tamu yake mapenzi, aise, tamu yake mapenzi yake, je, kwake tukifikiria.
mapenzi yale, je kwake tukifikiria kuto kutekwa wala kupotezwa milele.
Aise.
Kwa hiyo nawaonesha huku wadogo zangu wokovu na Sifa, kuona kwamba wako kwenye nchi ambayo hakuna vya kutekana, wako kwenye nchi ambayo
Lakini dada kumbuka, nabii katabiri. Kazi ya nabii ni kutabiri tu. Kumbuka nabii katabiri kwamba bado watakuwa wapo wawili watatu watakaotangulia na baadaye atamalizia Mbarikiwa. Hapo yote amesema wanamzunguka Mbarikiwa ili onyeshe wale wote wamekufa ili mfikie Mbarikiwa. Wewe unasemaje kuhusu nabii?
Nimejibu, nimesema hivi, nashukuru Mungu kwa unabii huo, na ninamshukuru pia huyo nabii, nami namuomba Mungu aruhusu mapenzi yao yatimizwe, aruhusu matakwa yao yatimizwe, ili waweze kuishi kwa amani, waweze kuishi kwa amani kabisa dunia, kwenye dunia ambayo haina wanaokosoa, dunia ambayo haina watu ambao watawakela kwa kuwakemea, ili waishi vyovyote. Kwa namuomba Mungu awaruhusu.
Kwa maana hiyo Mbarikiwa na wakela.
Mbarikiwa katika hao wawili watatu, nahisi na mimi sikosi.
Mi namba moja.
Sijajua wao wamemweka target yao wa kwanza ni nani,
Yusufu.
sijajua.
Yusufu ameamua kuja naye hapa. Tunazungumzia maisha ya mtumishi Sifa na manabii waliotabiri kwamba bado watu wawili watatu kuondoka, alafu kisha atafuata Mbarikiwa. Mimi nasema kwamba nilikuwa napita mahali kule tulikoenda tulienda tukakuta makaburi mengi sana. Nikasema hivi haya makaburi ni ya kikosi kazi tu au ni ya nani? Nikakuta hamna hata moja.
Kwa nikasema kumbe watu wanakufa. Ulale kimya, ukae kimya, ule nyama usile nyama, uwe maskini usiwe maskini, utaondoka.
Hata nabii na yeye mwenyewe anafiwa, na yeye mwenyewe ataondoka, na amefiwa na watu wengi sana.
Nabii unaondoka. Anaondoka.
Lakini mimi niseme tu kwa unabii huo, hilo sio jambo baya ambalo la kusema kwamba labda litatisha.
Mm.
Mimi nimesema jambo baya ni mimi kuona Salome na Mbarikiwa amepageuza pale nyumbani pamekuwa dangulo.
Mm. Mm.
Hilo ndo jambo baya kabisa kutokea kwetu.
Kabisa, kabisa.
Kuona pale nyumbani amegeuza imekuwa klabu, imekuwa labda ni baa, hilo ndo jambo baya.
Mm. Mm.
Jambo baya kabisa kutokea, mara lazima Mbarikiwa litampata jambo baya. Jambo baya ni Mbarikiwa kuacha imani na kuwa shoga.
Kuzidi kufa dadangu na maumivu katika Bwana.
Ni heri wafu wafao katika Bwana. Lakini Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Mm.
Nani ambaye hapendi faida?
Alafu li Paulo unajua lijanja sana. Lile jamaa alivyoona Yesu Kristo amesulubiwa, kichwa juu miguu chini, lenyewe likasema mimi nasikia fahari sana nisulubiwe.
Huyo ni Petro.
Petro aliyechagua akasema naona fahari sana, geuzeni miguu yangu iwe juu, kichwa kiwe chini, niwe na bembea, nisiwe kama Bwana wangu.
Itakuwa ameniua kifo cha heshima.
Kichwa ni basi tu.
Kwa hiyo na mimi nawaonea
Mtumishi Yusufu
Mama,
wivu, nawaonea shauku.
unaona
kimsingi mimi niseme tu kwamba nadhani nabii aliyetoa unabii huu kufa ni kufa, lakini katika kitu ambacho pengine labda nimpe pole, angetolewa nabii tukiwa kwenye upande wa kutenda mabaya, pengine hapo tungemwona kwamba ni kama ametugusa penyewe, lakini kama anatoa nabii huu na sisi atoka katika upande wa mabaya, mimi naona ni kitu ambacho tuna thamani kubwa, kwa sababu mwisho wa yote ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye ataondoka duniani. Sisi hata ambao tunapinga mabaya pamoja na kwamba tunaondoka, lakini pia hata walionyamaza wanaofanya baadhi ya dhambi ambazo hazifurahishi wanadamu na Mungu pia na wenyewe pia wanakufa. Kwa hiyo nabii unaweza kutabiriwa kwa mtu anayefanya vizuri, sionekana kwamba anza kana kitu anayotabiri. Bora mtabirie mtu ambaye anaua, ni mtekaji mwizi, huyo sawa.
Huko hawawezi kufika.
Lakini kama ni mtu anafanya mema anagusa mioyo ya watu, naona ni kitu cha maana mama. Mimi niishie hapo.
Kwa sababu Ezekiel sura ya 2 ile mstari wa kwanza inasema na kutuma kwa watu walio waasi sana, nenda ukawaambie kwamba watasikia au hawatasikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kifungu hicho amekitumia pale kwamba nawatabiria Pasco na Mbarikiwa,
Ndio. Okay.
kwamba nimetumwa katika kitabu cha Ezekiel kwamba watasikia au hawatasikia. Lakini kile kitabu kimezungumza kwamba nakutuma kwa watu walioasi sana ambao hawana haya, wana kiburi.
Ndio.
Sasa sijajua kwamba sisi ndo tunaasi sana, watekaji wana unafuu au ikoje. Mazingira mengi sana yanaumiza mtu anaposoma kitabu anageuza. Ila yote katika yote, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mapambano ya imani tulionayo katika Kristo Yesu. Kwanza tuwashukuru watu wote ambao mmeshiriki msiba wa ndugu yetu Sifa. Tunamuita shujaa kwa sababu yule mtoto kayaishi maisha ya imani, kajaribu kupambana kwenye maisha ya imani. Hata wale wote ambao aliwakwaza, alizungumzia sijui masingo madha, akawakwaza. Heri mtu anayekukemea na kukuonya kuliko mtu anayekuchekea wakati ndani anakuchukia. Kwa hiyo mimi naona afadhali sana, usije ukasema maombi ya masingomaza amefanya kazi. Hapana, hapana. Kama amefanya kazi na Mungu wa masingomaza ni anakubali watu wafe kwa staili hii, basi huyo Mungu hafai.
Hata hivyo sio Sifa tu ambaye amefariki.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengi sana ambao wanakufa kila leo. Sidhani kama nao ni dua za masingomazi.
Walikemea. Okay.
Sidhani kama nao wao, sijui walikuwa labda wanakemea uovu kama Sifa. Sidhani na wao kama labda walikuwa wanapinga mabaya kama Sifa. Hapana. Lakini kufa wamekufa.